Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa ni wakati wa jamii ya Dholuo ama jamii ya Nyanza kuweza kuingia ndani ya serikali. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza akiwa kule maeneo ya Migori, amefunguka na kuweka wazi kwamba jamii ya Dholuo ama jamii ya Wajaluo imekuwa nje ya serikali kwa miaka mingi, wakati ambapo jamii hiyo iko na watu ambao ni wasomi, watu ambao wanafanya kazi nzuri, watu ambao ni madaktari na vilevile watu ambao ni maprofesa. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza saa chache ambazo zimepita, amefunguka na kuweka wazi kwamba naibu ama akisema kwamba Rais William Ruto yuko tayari kuweza kufanya kazi na serikali ama kufanya kazi na wale ambao ni wafuasi wa Azimio la Umoja haswa kutoka eneo la Nyanza. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba ni wakati wa muungano ama jamii ya Nyanza kuweza kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto na kuachana na maandamano. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba jamii ya Nyanza ni watu ambao wamesoma, watu ambao wameenda skuli, watu ambao ni maprofesa, watu ambao wako na tajriba ya hali ya juu, lakini itakuwaje maprofesa wanashika mawe wakiandamana barabarani? Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa Rais William Ruto ana kazi ya kuweza kuwaunganisha Wajaluo ama jamii ya Dholuo kuweza kuingia ndani ya serikali, akitoa ushauri kwamba Wajaluo hawafai kuweza kufanya maandamano bali kuweza kukubali kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba licha ya kwamba wale ambao ni wafuasi wa Azimio la Umoja, licha ya kwamba hawakuweza kumpigia kinara wa Azimio yule ambaye ni rais wa taifa hili Rais William Ruto, hawakuweza kumpatia kura nyingi, anasema kwamba ni wakati wa kuweza kuungana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja na waweze kuachana na maandamano. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako pale chini na tafadhali naomba uweze kusubscribe.